Unaweza kumtamkia mwanamke maneno ya baraka na mtoto aliyeko tumboni mwake. Ya kwamba unaweza kumtamkia mwanamke baraka na mtoto aliyeko tumboni mwake. Na watu wengi hawajaelewa. Watoto walio wengi adui amewaharibu tangu tumboni mwa mama zao. Na unapoomba na kuombea watoto, usipoanza kushughulikia tangia tumboni mwa mama yake, uwe na uhakika kuna mahali utakwama au huyo mtoto hatabadilika, kwa sababu ameharibiwa tangu tumboni mwa mama yake. Na ndio maana wamama walio wengi wana vita ya matumbo ya uzazi hata kabla hajaolewa, bado ni binti. Na kuna wamama wengi ambao tangu unazaliwa ukiwa binti, adui alikutamkia laana, na hiyo laana haukujua ya kwamba ina connection na tumbo lako la uzazi. Na ulipotamkiwa maneno ya laana ukaona ni jambo la kawaida, lakini laana anayotamkiwa mwanamke inaenda kukaa kwenye tumbo la uzazi. Laana anayotamkiwa mwanamke inaenda moja kwa moja kukaa kwenye tumbo la uzazi. Na laana anayotamkiwa mwanaume inaenda kuhakikisha kila anachozalisha hakifanikiwi. Na ndio maana mwanamke aliambiwa utazaa kwa uchungu, hakuambiwa utatafuta kwa uchungu. Na mwanaume akaambiwa utavuna kwa jasho au utakula kwa jasho. Kwa hiyo unapomtamkia laana mwanaume, inaenda kukaa kwenye uzalishaji wake. Kama ana biashara, laana inaenda kukaa kwenye biashara. Kama anafuga, kama ana kitu chochote cha kiuchumi anashughulika nacho, laana inaenda kukaa hapo. Lakini unapomtamkia mwanamke laana, inaenda moja kwa moja kukaa kwenye tumbo lake la uzazi.